Nilisema taifa lililopagawa kuliko mataifa yote duniani kwa sasa ni Marekani. Kwa nini? Kwa sababu Marekani hataki kukubali kwamba ameshapoteza ukubwa wake kama mkubwa pekee aliyekuwa anaitawala hii sayari yetu ya dunia. Hicho kitu hakitaki kabisa kuingia kwenye kichwa cha Wamarekani pamoja na hao waliojiaminisha kwamba hii dunia ni ya kwao. Sasa kuna taarifa za kuchanganya lakini zina ukweli mwingi sana ndani yake kwamba baadhi ya mashambulizi ambayo yanafanyika ndani ya hizi nchi za Kiarabu yanafanywa na Israeli kwa kisingizio kwamba yanafanywa na Iran ili kuwalazimisha hao Waarabu kujiunga na Israel na Marekani kumvamia Iran. Ukweli upo mwingi sana. Kwa nini? Tuangalie hili tukio la Uturuki kuvamiwa na kombora linalodaiwa limetoka Iran. Uturuki na Iran wakoje? Wana mahusiano mazuri sana. Uturuki na Israel wakoje? Hazivi. Kumbuka Uturuki ni NATO na NATO ni nani? Wewe NATO weka kwenye mabano ni Israeli. NATO si Marekani? Na Marekani si ndio Israeli? Au kuna tofauti hapo? Kuna watu haiwaingii kichwani vizuri. Watu wanaojua masuala wanaelewa. Sasa NATO wana Uturuki. Lakini Uturuki kumbuka kuna Waarabu wengi sana, ni Waarabu wazungu. Yaani Uturuki ni Waarabu ambao kidogo itikadi zao ni za kizungu zaidi. Lakini licha ya kwamba wana itikadi za kizungu, hawaelewani na Israel. Japokuwa kuna baadhi ya mipango huwa wanafanyaga wakishirikiana na Israel. Kwa mfano, biashara ya kumtoa Bashar al-Assad Syria, Israel na Uturuki walishirikiana vizuri. Lakini kuna vitu vingi sana Uturuki na Israeli hawakubaliani. Kumbuka Israeli basically anajiona yeye ndo mtawala wa dunia, tuweke hivyo. Sasa nataka umsikilize Naftali Bennett, waziri mkuu wa zamani wa Israeli, kauli yake juu ya Uturuki. Muda kidogo, isikilize.
A new Turkish threat is emerging. I want to be very clear. Turkey and Qatar have gained influence in Syria, are seeking influence elsewhere and everywhere throughout the region. And from here, I warn, Turkey is the new Iran. Erdogan is sophisticated, dangerous, and he seeks to encircle Israel. We can't close our eyes again.
Umesikia? Uturuki inajijenga kama Iran. Ndio maana baadhi ya silaha Uturuki akitakaga hapewi. Ni mwanachama wa NATO, lakini kuna baadhi ya silaha akizitaka kutoka Marekani hapewi. Wewe unafikiri kwa nini hapewi wakati ni mwanachama mwenzao wa NATO? Kwa sababu atakuwa katika level ambayo atakuwa uncontrolled, huwezi tena kumcontrol, anafanya maamuzi yake. Turudi pale pale, wanaoitawala hii dunia wanapenda wajinga, wanapenda watu ambao wanaweza wakaoperate. Ukijitambua wewe ni kosa sana. Si unaona kinachoendelea Iran? Kwa hiyo mliopata issue ya Iran kutuma makombora Uturuki, Uturuki akili kumkichwa anaamini ni false flag. Kombora haliwezi kutoka Iran. Wengi walikuwa wanashasema hey, NATO kifungu cha tano. Wewe, NATO ameshindwa kuanzisha kifungu cha tano Urusi kuipiga Poland. Urusi ashaipiga Poland, lakini NATO kimya. Sasa kumbuka NATO hao wenyewe kwa wenyewe wanazozana juu ya huu ugomvi, hawaelewani. Spain si NATO. Kwa nini Spain hataki kuungana na NATO wenzake katika huu ugomvi? Huu ugomvi kihalisi watu wa Ulaya hawakuutaka. Hebu vaa viatu vya watu wa Ulaya. Huwezi kukubali huu ugomvi wakati tayari mna ugomvi mkubwa ndani ya bara lenu, ugomvi wa Urusi. Urusi ndio anawapa nishati. Sasa mnakuja kuanzisha ugomvi ambao utawatengenezea ugumu wa kupata nishati. Mtakuwa na akili kweli? Kwa hiyo Spain anaonyesha wazi kwamba hii kitu hakukubaliana nacho wala hakuwa mnafiki, na hii ndio sovereignty. Sasa angalia dharau wa Spain walioletewa na Trump. Tena Trump anaongea maneno ya dharau mbele ya kansela wa Ujerumani. Ndugu zangu wa Tanzania, hebu sikiliza kwanza.
And now Spain actually said that we can't use their bases, and that's all right. We don't. We could use their base if we want. We could just fly in and use it. Nobody's going to tell us not to use it, but we don't have to. But they were unfriendly, and so I told him we don't want to. Spain has absolutely nothing that we need other than great people. They have great people. But some of the European, like Spain, has been terrible. In fact, I told Scott to cut off all dealings with Spain. Spain, first of all,
Silaha ni ile ile, cuts all deals with Spain. Marekani ilijijenga kama Dar es Salaam, wao ni soko kubwa. Ukilikosa soko la Dar es Salaam kama mfanyabiashara wa chakula, umepoteza soko kubwa sana, lazima kichwa kitakuuma. Ukilikosa soko la Marekani kuuza uchafu wako wote, kichwa kitakuuma. Kwa hiyo Trump anakuja na silaha yao ile ile, cuts all deal, huwa deal zote, sovereignty. Mimi najiuliza hii dharau ambayo Trump anaionyesha kwa watu wa Ulaya, vipi kwetu sisi viongozi wa Kiafrika? Kama watu wa Ulaya wanaweza kuonyeshwa dharau kama hii, vipi viongozi wetu wa Kiafrika? Sovereignty ndicho kitu ambacho Iran anakipigania. Wengi hamwezi kuelewa, mtajazwa matope mengi sana. Kumbuka pretext zile zile zilizotumika kuivamia Iraq ya Saddam Hussein ndizo zinazotumika kwa Iran. Silaha za hatari, silaha za kupiga Marekani, silaha za kuitishia dunia. Putin hana silaha za kuitishia dunia. Kim Jong Un hana silaha za kuitishia dunia. China hana silaha za kuitishia dunia. Israel anataka kuwa baba wa Middle East. Karata zinakataa, wako wachache. Israel amewazunguka Waarabu wote, amewafanya alivyowafanya, lakini kwa Waajemi imekuwa ngumu. Kuna swala la boots on the ground. Nadhani nimesikia masuala ya Kurdish, vikundi vidogo vidogo vya kigaidi ambavyo Marekani amevitengenezaga hata mpaka ISIS nasikia inabidi watumike kwenda. Marekani hawezi kushindwa hilo, kwa sababu ndio tabia ya Marekani hata kipindi cha Soviet. Kipindi cha Soviet kama mjui tena, nitakuwekea kauli alisema Bibi Clinton, kumbe walitengeneza kundi la kigaidi ndani ya Pakistan kuidestabilize Soviet. Kwa hiyo tabia za Marekani za kutengeneza makundi ya kigaidi kwa opponent ambaye amemshindwa kumuingilia ni utamaduni wao.
The people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet Union. They invaded Afghanistan, and we did not want to see them control Central Asia. And we went to work. And it was President Reagan in partnership with the Congress, led by Democrats, who said, you know what? Sounds like a pretty good idea. Let's deal with the ISI and the Pakistani military, and let's go recruit these mujahideen. And that's great. Let's get some to come from Saudi Arabia and other places, importing their Wahhabi brand of Islam so that we can go beat the Soviet Union. And guess what? They retreated. They lost billions of dollars, and it led to the collapse of the Soviet Union. So there's a very strong argument, which is, it wasn't a bad investment to end the Soviet Union, but let's be careful what we sow because we will harvest. So we then left Pakistan. We said, okay, fine. You deal with the stingers that we've left all over your country. You deal with the mines that are along the border. And by the way, we don't want to have anything to do with you. In fact, we're sanctioning you. So we stopped dealing with the Pakistani military and with ISI, and we now are making up for a lot of lost time. So this is an incredibly difficult set of issues that are all interconnected.
Clinton anasema, huyu Bibi Clinton anasema. Ndio maana nawaambia makundi ya kigaidi yote yalitengenezwa na Marekani. Ndugu zangu, naanzishaje kundi la waasi? Napata wapi pesa? Napata wapi silaha? Swala la kujiuliza. Vita inaendelea, msijisahaulishe. Irani anaonyesha resistance yake, uvumilivu wake, anapigwa na yeye anajibu. Irani wamebeti, Marekani ana interceptor ngapi? Irani hajabeti kwenye kujizuia. No, you can you just blow me up but I will be firing back. Na mimi nitakuwa nalipiza. Sasa aibu kubwa ya mwaka ni hii ya Jumuiya ya Ulaya. Wazi wazi, wala wafichi. Wamerudi kwa Baba Putin wazi. Mara kwanza nilisema hawa watu watakuwa wanapeleka pesa wapewe gas, ndio, Lakini sasa wamekuja wazi kabisa, wanataka gesi ya Urusi. Sikiliza hii taarifa. Kwa maana kabla sijakusomea hii taarifa, kumbuka ugomvi mkubwa wa Hungary na Slovakia. Ndani ya Ukraine kuna mabomba ya gesi na mafuta nadhani yanayotoka Urusi yanapita kwa Ukraine yanapeleka gesi, mafuta kwa hizo nchi, ambapo Ukraine alikuwa amezuia. Alikuwa na madai kwamba Putin kayaharibu hayo mabomba. Sasa taarifa aliyopewa Zelensky, aachie hiyo gesi sasa. EU urges Ukraine to allow access to pipeline carrying Russian oil. Kiev says evidence shows Druzhba pipeline is too damaged to restart supplying after attack by Moscow in January. Hii taarifa imekuja wazi kabisa, watu wa Ulaya wanamwambia Zelensky, hali ni mbaya, ruhusu hiyo gesi tuanze kupata. Haijajificha kabisa taarifa za watu wa Ulaya kutaka gesi ya Urusi. EU Commission spokesperson says von der Leyen will hold a call with Ukraine Zelensky to discuss energy security related items. Huyu ni msemaji wa Jumuiya ya Ulaya anayesema kwamba rais wa halmashauri ya Ulaya von der Leyen atampigia Zelensky simu wazungumzie masuala ya energy, masuala ya nishati. Zelensky anahusika vipi na nishati? Kwamba Zelensky sasa aruhusu nishati ya Urusi ije Ulaya. Unataka nini kingine? Wakati von der Leyen na Zelensky walikuwa wanazungumza masuala ya silaha, silaha atakusaidia, atakusaidia. Putin anafaidika na ugomvi wa Iran na Israel na Marekani vibaya sana. Kwa hiyo ni kama vile ugomvi mwingine ulioanzishwa na Marekani unamfaidisha adui wa Marekani wa upande mwingine, sijui unaeleweka. Yaani kama vile ndoo imetoboka matobo mawili au matatu, unaziba hili, kumbe ndio unaongeza nguvu ya pressure kwenye tundu lingine. Ukiziba hili, ukija huku unaongeza spidi ya kuvuja kwa upande wa pili, sijui na nini. Yaani hebu tengeneza hiyo picha kichwani, kinachoendelea kwamba vita walioanzisha Marekani na Israel ndio inaifanya Ulaya sasa iende kwa Urusi moja kwa moja, wakati idea ya Ukraine war na Russia ni kuifanya Ulaya itengane na Urusi moja kwa moja. Hiyo ndio na big idea. Ndugu zangu, kuna watu wamejimilikisha hii dunia kama ya kwao. Ulaya mikononi mwa Urusi, wala hawafichi. Sasa kuna hii breaking news ndani ya Marekani huko huko. Wanadai hivi, nikusomee. Breaking: US military just launched an operation with Ecuadorian forces against the designated terrorist organization in Ecuador. Alafu akaweka Iran, Venezuela, Mexico, now Ecuador. American forces are operating in multiple fronts simultaneously. Yaani kwa maneno mafupi ndio yale nayosema kwamba hakuna taifa lililopagawa katika uso wa dunia yetu kama Marekani. Marekani atamshambulia kila anayemhisi ni mnyonge wake, na katika kumshambulia anaweza akamsaidia kuretain ule ukuu wake kama unipolar world order itabaki. Unipolar world order haiwezi kurudi. Sasa hata kama unipolar world order haiwezi kurudi, bado Marekani anataka katika hii multipolar world order, yani dunia ya wakubwa wengi, awe na ushawishi kwenye kipande kikubwa, kwa sababu kwa kadri inavyokwenda apoteze Ulaya, apoteze Mashariki ya Kati, apoteze Asia, arudi nyumbani. Kama vile amwingia akilini, ni bora basi angebaki hata na Mashariki ya Kati. Haiwezi kuingia kwenye akili ya Wamarekani hiyo kitu kabisa. Kwa hiyo nimeona niwape na hiyo kwa sababu Wamarekani wenyewe wana discuss kwamba tuko Iran, bado tumeenda kuanzisha vita nyingine na Ecuador, kwa sababu hii ni US military. Kwa the same US military iko Iran. Taarifa nyingine ni hizi kwamba zinazozunguka kwamba Trump ameomba bilioni 50. Vita haina hata sijui kama imekamilisha wiki kweli. Sidhani kama siku 7 zimekamilika vizuri. Mkubwa wa kazi anataka B 50 za vita. The Pentagon is preparing to request an additional budget of $50 billion to compensate for the weapons used in the war against Iran.
Alafu za ndani ndani wanadai Trump alikuwa na kikao na wazalishaji silaha wakubwa wa nchi ya Marekani. Hizo ni undisclosed story ndani ya Marekani kwamba president wa Marekani alikuwa na kikao na wazalishaji silaha wa Marekani. Ni kitu gani anakitaka? Anataka silaha zaidi zizalishwe. Vita inaenda siku ngapi? Hatujui. Kwa hiyo so far kinachoendelea, Ulaya taratibu anarudi kwa Urusi, Marekani na Iran still locked on. Hakuna aliyeonyesha dalili za kusarenda bado. Marekani anabeti kwenye ubora wa silaha zake, Iran anabeti kwenye wingi wa silaha zake. You see, huyu anabeti kwamba ana silaha bora zinaweza zikampa matokeo anayoyataka. Huyu anabeti wingi wa silaha alizonazo utampa matokeo anayotaka. Kumbuka hii vita ni ya kutupa mkubwa wa Mashariki ya Kati. Vita ya Ukraine na Urusi ilikuwa ni ya kutupa mkubwa wa Ulaya na kuua unipolar. Unipolar imefia kwa Russia, Ukraine, baada ya Marekani kushindwa kuharibu uchumi wa Urusi na mataifa mengine kuamini kumbe unaweza ukaishi pasipo Western financial infrastructure. Yaani silaha ya magharibi wa Israeli, Ulaya na Marekani ni financial infrastructure, kwamba hauko swift, vikwazo vya kiuchumi kama alivyowekewa Iran. Dunia inaelekea kwenye decentralized mode of economy kutoka kwenye centralized mode of economy. Nikisema hivyo na kuna mtu namwacha. Mtanzania akipata tatizo popote anamtaja rais kwamba ndio ana uwezo wa kutatua tatizo lake. Hiyo ndio centralized. Inatakiwa ukipata tatizo Kagera, rais wa Kagera akutatulie. Ukipata tatizo Mbeya, rais wa Mbeya, umtaje rais wa Mbeya. Unamtajaje Rais Samia? So mfumo tulionao wa kiuchumi, wa kiuongozi umetengenezwa na wakoloni, na huo huo ndio wanaotengeneza kuoperate duniani, kwamba una Swift utakufa kiuchumi. Sasa kinachoendelea ndio operation ya kuua hiyo kitu. Kwa hiyo casualty ni nyingi sana zitatokea, iko damu nyingi sana itamwagika duniani wakati mkubwa akipoteza ukubwa wake. Hatupende vita, bali kuna watu wamejiaminisha wao kama wao, dunia na vijazavyo ni mali yao. Mnaoamini katika maombi, muendelee kuiombea dunia isiingie kwenye machafuko mengi, kwa sababu hii vita ya wakubwa inaathiri hata sisi tusio vitani. Tuelimike, tusio wasomi.